Saa hii uambiwe upatie mpenzi wako simu akae nayo wiki moja mzima ama uache kuoga mwezi mzima, utachagua gani?
Sasa zamani utachagua kutooga.
Kutooga. Buda. Aisha.
To create peace, eh?
Man.
For peace.
For peace.
Unachagua kutooga.
Kutooga. Man.
We, mi nachagua kumpea akae nayo.
Kwa nini? Eh.
Eh.
Kwa nini?
Kwa sababu mi sina shida.
Mm. Oh.
Mwenye hajiamini ndiye anaogopa kupeana.
Mm. Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa maze. Leo tuko Jacaranda ndani na kila siku sio unajua tunaulizaga maswali kidogo simple tu. Maswali ambayo yani najua kabisa hata ukiwa hapo nyumbani ukiwa una watch kitu huwezi shindwa kujibu. So mimi leo niko na swali simple tu. For example, uambiwe upatie mpenzi wako simu akae nao hata wiki mzima ama uache kuoga kabisa mwezi mzima kabisa because yani huwezi mpatia simu yake. Johncena, follow me, we do this shit. Mazee, lazima tuulize maswali simple tu kwenye maswali simple tu ya kuulize. Saa hii uambiwe upatie mpenzi wako simu akae nao wiki moja mzima ama uache kuoga mwezi mzima, utachagua gani?
Eh? Kuna ah, hakuna kitu.
Utachagua eh? Ni gani? Eh?
Hakuna kitu naweza chagua.
Huwezi chagua kitu hapo. Mbona? Swali simple bro, unashindwa kuchagua. Huyu ameshindwa kuchagua. Huyu amelala. Huyu amelala. Ngoja niulizie hao wengine hapa chini tusikie wanasemaje. Brother, ni aje bro? Nauliza maswali simple tu kwenye stream. Naitwa Lamonike. Wewe unaitwa nani?
Tony.
Anthony. So nikuulize bro, sasa hivi uambiwe upatie mpenzi wako simu yako akae nayo wiki mzima, mtolee password kila kitu. Ama uambiwe usioge mwezi mzima, utachagua gani bro? Utachagua gani bro? Hmm?
Hiyo siezani.
So unachagua kutooga. Afadhali kutooga bro. Noma sana. Unaona afadhali usioge lakini usimpatie simu yako. Bro mambo. Wewe unaitwa nani?
Fiti fiti. Naitwa Ben Giga.
Oh, Ben Gigan. So ndo nakuuliza bro.
Mm.
Sasa hivi uambiwe upatie mpenzi wako simu akae nao wiki mzima kabisa bro. Yeye ndo anaicontrol mazee, hata yule demu wako side chick akitext ni yeye tu.
Mm.
Alafu uambiwe ama usioge mwezi mzima, unachagua gani bro?
Heri kutooga jo, unajua mwanaume hata asipooga hana ile uchafu sana, lakini mtandao lazima.
Ako fiti tu. Buda.
Mm.
Alai.
Si ndio?
Noma sana bro. Ngoja niulize washikaji wako hapa nisikie wanasemaje pia.
Eh.
Sasa hivi uambiwe upatie mpenzi wako simu yako akae nayo wiki mzima ama usioge mwezi mzima brother. Utachagua nini bro?
Heri kutooga bana.
Kwa nini bro?
Ai, we simu iko na privacy mingi zenye huwezi taka mrembo wako ajue.
Noma sana. Mm. Ah, walai. So it's like yani we ni mtu ambaye ni player kiplani msee.
Ah, yenyewe.
Noma bro. Utaweza patia simu yako mpenzi wako, simu yako ambayo ni yako unatumiaga, ile ambayo unatumia kabisa bro. Umpatie mpenzi wako for one full week ambaye aitumia anaangalia kama nani anakutext. Ama unaonaje utaweza mpatia kwa wiki ama uache kuoga mwezi mzima?
Nitakupatia simu.
So kuoga ni nzuri. Okay, fiti bro. So brother, nikuulize sasa hivi unajua vile naona uko na simu yako hapa brother, uambiwe upatie mpenzi wako akae nayo one full week msee.
Aha. Mhm. Yes.
Ama usioge mwezi mzima, unachagua gani bro?
Eh, between dem yangu kukaa na simu yangu na
Unachagua gani? Between yako one full week. Anaangalia kila kitu yani ana password hiyo time mazee. Kila kitu yani yeye ndo anatawala msee.
of course zamani utachagua kutooga.
Kutooga. Buda. Aisha.
To create peace, eh?
Man.
For peace.
For peace.
Unachagua kutooga.
Kutooga. Man. Ah, lakini unajua ni opinion yako bro, hatuwezi ipinga. Brother. So mimi naitwa Lamonike, wewe unaitwa nani?
Daniel.
Daniel. So ndo nakuuliza brother. For example uambiwe upatie simu yako mpenzi wako akae nayo one full week msee, one full week. Ama uambiwe msee, ni afadhali usioge mwezi mzima. Unaonaje wewe?
Hiyo nisioge.
Buda, yani bado watu hawapendi kuoga brother. Ama just because of peace tu yani vile mshikaji wako amesema.
Kuwa tu na amani tu.
Buda. Anyway, lakini opinion yako brother. Unajua si hatuwezi ipinga. Ni vizuri pia kupatiana maoni au sio? Sasa niangalie angalia wengine bro. Asante lakini for example uambiwe upatie mpenzi wako simu akae nayo wiki mzima, eh? Ama uchague kutooga mwezi mzima, unachagua nini brother? Uoge umpatie ama usimpatie simu yako?
Nimpatie tu simu.
Eh?
Eh.
Mradi uoge mwezi, usikae bila kuoga mwezi mzima umpatie simu.
Ah, siwezi.
So wewe ni mtu ambaye hauna wapenzi wengine nje ba?
Nje?
Eh.
Hapana.
Oh, so ni mtu uko loyal.
Eh.
Safi brother. Wewe huwezi peana simu. Huyu mwingine hata ako na simu kabisa bro.
Ni aje?
Mambo, unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Regan.
Regan.
Eh.
Okay, so mimi nauliza maswali simple tu kwenye simu. Ndio nakuuliza brother, unaona uko na simu yako hapa. So, for example, uambie upatie mpenzi wako hii simu yako brother, aitumie one full week. Yaani anaangalia kila sehemu anahitaji yeye mwenyewe. Ama usioge mwezi mzima, unachagua nini bro?
Nampea simu.
So ni afadhali kwa nini bro?
Afadhali akae na simu lakini mimi nioge.
So una feel like uko clean, yani wewe si mtu ambaye anamcheat.
Hapo hapo.
Be sincere. Unajua hapa ni usincerity bro. Usidanganye bro. Unajua sisi ni wanaume.
Hapana, ni ukweli nitampa simu. Maana eh?
What if apata na unamcheat? Sababu anataka kujua kama hivi kama unamcheat ndio maana ako na simu yako. Kila sehemu.
Unajua barabara refu haikosi kona.
So in short wewe si mtu ambaye ni mwaminifu.
Eh?
Mradi tu ajulie mbele mbele.
Unajua hata Yesu alidanganyiwa na nani?
Eh. I don't know.
Yule alimsubaisha alikuwa anaitwa nani?
Hey, it's like I've forgotten.
Unamjua, unamjua, huwezi kosa.
Yesu ama Adam and Eve. You are talking about
Yesu, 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 Yesu.
itabidi niende nifanye research brother.
Oh.
Anyway, so in short utapatiana for example uambiwe upatie mpenzi wako simu akae nayo one full week yani. Unaona anaangalia kila sehemu ambayo anahitaji ama wewe usioge mwezi mzima, utachagua nini? Kumpatia simu ama kutoka mwezi mzima?
Kumpea simu.
So uko sure uko loyal?
Mm.
Are you sure?
Mm.
Hilo ni swali simple tu. Ngoja niulizie hawa. Ah, ah. Si loyalty, hatufanyi loyalty. Just a simple question. Tunauliza swali simple. Nianzie hawa ndo wasikie. Eh, huyu. Haina issue. Mambo vipi Mamilo? Unaitwa nani? Ngoja kidogo. Pole pole. Mambo vipi Mamilo?
Poa.
Uko good?
Ah, Grace.
Unaitwa nani? Okay, mimi naitwa Lamonike na huwa nauliza maswali simple tu. Leo tufanyi loyalty, mbona mnataka kutoroka? Eh?
Sawa, uliza.
Okay, sawa. So nikuulize Mamilo, for example hiyo simu yako unatumia. Una simu?
Mm.
Una simu?
Mm.
Okay, for example, what if ungekuwa na simu?
Mm.
Alafu uambiwe upatie mpenzi wako akae nayo one full week ama usioge mwezi mzima, unachagua gani?
Ha, ha. Nimpea akae nayo.
Akae nayo one full week.
Ah.
Uko sure uko loyal Mamilo?
Ah.
So for example, sasa ukiwa na simu hapo utampatia angalie kila sehemu.
Mm.
Eh? Mpenzi wako ni nani kwa hawa wawili? Eh? Ni nani? Sema ni huyu?
Aha.
Eh, okay, bro. Amesema ataweza kubali akupatie simu yake uangalie angalie.
Ah.
Hebu mpatie tuangalie. Sasa tufanye faster faster.
Ah, hapana.
Aya aya brother. Mamilo, mbona are you sure uko loyal?
Eh.
Mbona unakataa kupatia simu angalie?
Juu sina.
Kuna. Hivi ni kweli ana bro?
Eh.
Njoo brother tufanye keti na mmedate for long. Keti hapa kidogo tu niwaulize maswali simple. Sasa mmedate for how long bro?
5 years.
Are you serious?
Mm.
Nyinyi ni wapenzi for real?
Eh, kwa nini?
Hivi ni real ni 5 years bro?
Mm.
Hmm?
Mm.
Wewe una simu yako hapo?
Ah, nimeacha charging.
Nyinyi mna jokes nyingi. For example, so nikuulize bro, for example umeambiwa upatie mpenzi wako simu akae nayo for one full week ama usioge mwezi mzima, unachagua gani bro?
Heri nisioge.
Heri usioge.
Heri nisioge.
Usioge, mbona usioge ama uko mtu ambaye si loyal?
Niko loyal but kuna vitu zingine yenyewe hawezi taka kuona, unaona?
Kama gani? Kwani uko na nudes hapo kwa simu bro?
Aya, hapana, kuna sinaga vitu kaa hizo.
Eh. Oh, privacy. So privacy ni gani na ni mpenzi wako brother?
Unajua kuna mahali pengine huwezi taka bibi aone, yani mtu wako aone. Juu umehide, kuna vitu zingine umehide kwa folders zingine zenye huwezi taka aone.
So in short, yani kuna vitu ambavyo umeficha.
Mm. Zenye huwezi taka aone. Italeta muadhara.
Noma sana. Unajua ni vizuri pia it's your opinion bro, na hatuwezi ipinga hata kidogo, au sio? Okay, so wewe unaitwa nani?
Mwende.
Hmm?
Mwende.
Mwende, Mwende. Sasa nikuulize, Mwende sasa uko na mpenzi sio? Sasa uambiwe upatie simu yako mpenzi wako akae nayo one full week, yeye ndo anaitawala, yani angalia kila sehemu. Ama usioge mwezi mzima, unachagua gani hiyo?
Unachagua gani?
Achukue simu.
Eh?
Achukue simu.
Achukue. So ni afadhali uoge akae na simu. Wewe uko loyal Mamilo?
Eh?
Uko loyal kabisa, wewe ni mtu ambaye ni mwaminifu.
Mm.
Na uko sure mpenzi wako yeye ni mwaminifu?
Mm.
Eh? Sasa mpigia simu tuone kama yeye ni mwaminifu kwako. Eh? Huyu amelala. Huyu achana na amelala huyu. Brother, tumekuona bro. Tumekuona kidogo tu. Tunauliza swali simple brother. Eh? Huyu amelala, amesema amelala amki. Sasa nikuulize, for example, uambiwe upatie mpenzi wako, si una mpenzi?
Yeah.
Sawa. So uambiwe upatie mpenzi wako simu akae na one full week. Wiki mzima, yani yeye ndo anaangalia kila kitu, watu wanapiga, yeye ndo anapokea, kila kitu kinakuja ndo anafanya kwa hiyo simu yako. Ama usioge mwezi mzima, unachagua gani kwa hizo mbili?
Si mpenzi wangu ni mpenzi wangu tu, si nampea simu akae nayo.
Oh, so uko loyal?
Mbona nisioge?
Uko wengine wakituma message.
Eh? Hakuna message itaingia juu namwamini yeye. Eh.
Naye anakuamini?
Yeye ananiamini pia.
Yeah, ni vizuri brother.
Eh.
Eh, na hivyo ndo inafaa ikuwe manzi.
Yeah.
Oh, huyu. Mambo dada. Nauliza maswali simple tu kwenye hatuna mambo mengi leo. Hatuna mambo mengi. Unaitwa nani?
Naitwa Fani.
Eh?
Fanis.
Oh, so nikuulize mama, venye uko na simu yako hapo mkononi?
Ah. Eh, niko nayo.
Eh. Hatuangalie, hatufanyi loyalty Mamilo. Sasa ni hatufanyi loyalty leo, tunauliza swali simple tu leo.
Oh, mfanye loyalty. Eh, unafanya nini? Gani hiyo?
Tunaweza kufanya bado loyalty bado, lakini tunauliza swali simple.
Ah.
Sikia sasa Mamilo. For example, kaa hivi kidogo tuangalie kwenye kamera.
Ah. Ah.
So for example, venye uko na simu yako hapo, uambiwe upatie mpenzi wako akae nayo for one.
Ah. Ah.
Naona mpenzi Mamilo?
Eh.
Okay. Sasa uambiwe umpatie hiyo simu yako akae nayo for one full week ama usioge mwezi mzima, unachagua gani?
Mm. Ah, sinampatia akae nayo for the
For the all one week.
Mm.
Are you sure hakuna mtu ambaye atakuchati ama?
Ah, hapana, juu si niko loyal kwake. Eh.
Are you sure? Are you sure ako loyal kwako?
Eh, si niko ah. Sasa tunajua hii life ukiwa na yeye ni wako. Ukimwacha si wako.
Aya, so it's in short yani umwamini sio?
Ah, sasa huwa namwamini kama niko na yeye.
Sawa, lakini haina tatizo.
Eh? Ah, haja tu ako busy saa hizi job, ako job.
Oh, sawa.
Eh.
Haina tatizo. Tungempigia tumfanyie shughuli.
Hapendi hizo vitu. Hata tunaonanga naye hapendi.
Hapendi. Kidogo tu tafadhali, sitaki niwasumbue, sichukue muda wenyu mwingi sana. Naitwa Lamonike na huwa tunaulizaga maswali simple tu kwenye street, nini vile maisha, mambo na teknolojia nini. Sasa nauliza swali simple. Johncena. Nauliza swali simple tu mama. Sasa for example, uko na simu hapa na uko na mpenzi wako. Sasa uambiwe hii simu yako upatie mpenzi wako akae nayo kwa muda wa wiki moja mzima kabisa, ndio anaangalia, watu wanapiga, ndio anapokea, mamako, aunti yako, watu wote wanampigia, ndio anapokea. Ama uambiwe usioge mwezi mzima, unachagua nini mama?
We, mi nachagua kumpea akae nayo.
Kwa nini? Eh.
Eh.
Kwa nini?
Kwa sababu mi sina shida.
Oh.
Mwenye hajiamini ndiye anaogopa kupeana. Lakini kama umejiamini, unapeana.
Hivi ni kweli. Kabisa.
Eh.
Asante kwa muda wako mama.
Aya.
Asante. Acha niulize bro, kidogo tu. Nauliza swali si. Ngoja niulize maswali simple tu. Niaje bro? Unaitwa nani? Nauliza maswali simple tu kwenye street tu, maswali simple like ABCD. So nikuulize brother.
Yeah.
Oh. Sasa nikuulize bro, tukae hivi kidogo. Njoo tu na wewe bro. Njoo, njoo. Njoo, njoo niwaulizie maswali nyote wawili. Usiogope. Ah, ni swali simple, utasikia tu. Sasa for example bro, uambiwe upatie mpenzi wako simu akae nayo for one week. Yaani ndo anaangalia kila kitu ndani nini nini ndo anaangalia. Ama usioge wiki mzima. Utachagua gani?
Sio wiki mzima.
Wiki, mwezi mzima, hata si wiki, mwezi mzima.
Yeah.
Hmm? Usioge.
Yeah.
Eh, brother, kwani? Mbona? Mbona bro? Mbona bro? Hauko loyal bro. Bro, wewe sasa for example unaambiwa upatie mpenzi wako simu wiki mzima ama usioge mwezi mzima, unachagua gani?
Mm. Mm. Nisimpe simu?
Ah, umpatie simu wiki mzima ama usioge mwezi mzima.
Mm.
Utachagua gani?
Nampea nini?
Simu.
Nampea simu mwezi mzima.
Brother, ni hivi ni kweli?
Mm?
Uko na uhakika? Hakuna mtu ataweza mtext maybe? Eh? Mm?
Sasa hiyo eh.
Mm. Hakuna mtu ataweza mtext. Kidogo brother, kidogo tu nikuulize swali.
Ako na haraka sana. Eh, mazee, unajua watu wanasema, wengine wanasema wasioge, wengine wanasema waoge. So, noma sana. But hizi street mazee kumbe ni dirty sana vibaya. So I was just trying to test people loyalty indirectly, but I've seen like kuna wengine ambao wako loyal na kuna wengine ambao hawako loyal, but maze, keep locked, keep locked. Kawaida kama kawa, kama kawaida, nyuma kamera ni Johncena Silver TV. Pull up.